Misina mama, lafu imenipiga jamaa, tena naumia, pakulala sina, tena naufia jamaa, kula kwangu kwa shida, nimenyongea, hata nguvu sina, ninapokaa nimefukuzwa, sina pa kulala, mauzauza, hata vitu vyangu navyo ameiba. Mcheza kwao kweli hutunzwa, hata ndugu zangu wamenitupa, mbona kadunia inanifunza. Mbona mama umeondoka mapema? Ai mama, mbona mama umeniacha mapema? Ai mama, mbona.
Wewe tena umekosa sehemu ya kulala mpaka ulale hapa, si ndio? Kwani wewe si ushafukuzwa hapa? Umekuja kufanya nini hapa?
Lakini sasa jana nilihangaika sehemu ya kulala lakini nikakosa. Nikaangukia tu kulala mabarabarani. Mwisho wa siku nikaibua vitu vyangu vyote. Nikaona sina sehemu salama ya kulala isipokuwa hapa. Na nimekuja tu kujihifadhi. Kulikoni, mbona umemwagia maji?
Wewe si unajifanya mjanja sana. Ukiambiwa kitu ufanye hautaki. Kwa hiyo hapa umekuja kufanya nini? Nitakuitia kelele za mwizi sasa hivi. Naomba utoka.
Ah, usifanye hivyo sister. Usifanye hivyo.
Naona unielewi. Na hesabu mpaka tatu. Na kuitia kelele za mwizi sasa hivi. Moja, mbili, tatu. Mwizi!
Nayopitia ni haki kweli.
Pumbavu. Kutia na nuksi tu asubuhi asubuhi sasa hivi.
Afu ng'ombe tulia hapo ujue. Mguu hapo nakuja kwako kabisa.
Lakini shemu, mbona hamna hata salamu?
Salamu nini bwana? Salamu yenyewe natia njaa mimi ujue. Afu wewe dada yangu umemuoa kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumpiga? Alafu ujue mimi nishasikia stori zako sana. Unampiga dada yangu, unaenda kulala kwa wanawake zako huku, akikuuliza unampiga, unafanya hivi. Unampiga ili iweje sasa? Eh?
Mbona sikuelewi shemu?
Afu wewe hizo pigo zako unazoleta mimi sizielewi ujue. Kingine ambacho mimi sipendi masiala sana, kitu ninachokimiliki mimi. Watu wananizunguka mimi, damu yangu mimi kunyanyasika. Mimi sipendi unyonge ujue.
Ngoja nikwambie. Ngoja nini, mimi kaniambia kila kitu. Wewe vipi unywe umeenda kuharibu ujue.
Alafu unaongea. Oh. Mimi naongea unanisimamia tu kama vile. Alafu sikia, mimi nakupa onyo. Wewe ukamchukua dada yangu pale kabla usiku haujafika. Yupo kwenye nyumba ile ya bondeni. Sidara kumpeleka kwa mzee, maana mzee ana mambo ya kikoloni ujue. Alafu wewe kamchukue yule. Ukileta mambo yako ajabu, ukifanya uni wote unifanya na kufanyia kitu iko dunia nzima itanishangaa. Unajua ndo Modric au? Wewe utawala manyani. Mwehu wewe.
Lakini shemu na
Wewe lakini nini babu?
Bwana, kazi yangu sasa hivi imekuwa ngumu kweli kweli. Yaani watu wamegoma kabisa kurudisha namba kwa Mungu hawafi. Hasa na hapo afadhali ya mimi. Najua hapa nalinda mwisho wa mwezi na kula 50,000. Au wanauza majeneza sasa. Watu sana wanalala njaa kila siku.
I wonder.
Wewe acha. Alafu usiku wananisumbua kweli, haswa yule Juma yule. Mara nikiona mara kavaa nguo nyeupe, mara nguo nyeusi. Ila leo nimejipanga na kitu na msuba wenyewe wanaita ngaa, unajua ngaa wewe? Ndio mambo yetu.
Mzee, tembezee basi mwanangu.
Asmani nayo napenda ng'ombe na kudundia. Ai.
Tembeza mwanangu.
Angalia sasa usikate sana sasa.
Yeah?
Leo kikali mzee.
I wonder.
Wewe unaenda wapi huko hamna njia? Njia yupi?
Huh? God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa hizi kwanza, samahani, sasa hizi ndugu yangu.
Salama.
Vipi, unanikumbuka?
Hata sikukumbuki.
Unikumbuki kabisa mimi?
Sikukumbuki.
Mimi ni mlinzi wa pale makaburini. Siku ile iliyokuwa unalia pale kwenye kaburi la mama yako, na nikakwambia kuwa muda umeisha wa kukaa makaburini, sasa hivi haturuhusu tena. Ukaondoka, ushanikumbuka mpaka hapo? Kijana, mbona unakuwa ni mtu wa kulia kila siku kwenye kaburi la mama yako? Kwani unataka kusema Mungu amefanya makosa kwenye chaguo lake? Mama ametangulia, mimi nitafuata zeni na wewe pia utafuata. Mungu hajafanya makosa ujue. Kila mtu atakufa, hilo ni jukumu letu. Na kuomba tu, potezea, kaza, fanya mambo mengine. Maisha yaendelee kama zamani ulipokuwa unaishi na mama yako kwa furaha. Na mimi nataka nione kuona kila siku ukiwa na furaha na sio kila siku kuja makaburini kumlilia mama yako.
Wewe ni wewe. Nimekukumbuka bwana. Oh.
Da! Kweli ndugu yangu umevurugwa na una mawazo. Yaani umenisahau kabisa wiki moja tu nyuma hapo. Eh?
Ya. Hata wiki haijapita. Lakini hiyo kusema hata wiki haijapita kwa vitu ambavyo nimepitia mimi, naweza kusema hata nimepitia hata miaka 50 hivi. Yaani ni majanga, ni majanga. Story yangu nikikuhadisia naweza kusema kama vile natunga story ya movie. Lakini maisha asilia ambayo unapitia yenye machungu na maumivu mazito. Kwanza mimi nitokea mama yangu amefariki pale ambapo nilipokuwa nimefanya kazi. Nilijikuta tu bosi amenitumua na sijui hata tatizo ni nini. Lakini mwisho wa siku nilikuwa nadaiwa kodi nyumbani pale nilipokuwa naishi ya miezi 6. Mwenye nyumba akaniambia nitoke na vitu vangu vyote akavifungia ndani. Uwezi amini, hapa nilipo nipo hivi kama hivi. Sina nguo, sina hela, sina chochote. Ni siku ya tatu sijala chochote. Yaani mpaka nahisi kunyong'onyo. Lakini nimehangaika sana kutafuta kazi. Nimekosa. Na hata sijui nafanyaje. Ndio maana muda wote na mawazo, sijui hata nafanyaje. Maisha yamenipiga, yaani nahisi kama vile nina laana fulani hivi. Yaani
Da, wewe acha tu ndugu yangu. Sema mimi nitakusaidia. Maanake pale ofisini kwetu bosi anahitaji kuongeza mlinzi mwingine pale. Kwa hiyo nahisi wewe utafaa.
Ah, kweli?
Kabisa ndugu yangu.
Ah, kiongozi nitashukuru sana.
Sawa sawa, usiwaze ndugu yangu, usiwaze. Tutakuwa pamoja.
Asante sana, asante sana. Yaani sijategemea, naona kama vile Mungu amesikia kilio changu. Kila siku nilikuwa nahangaika Aise. Siamini kama nimepata kazi. Kila siku nahangaika kutafuta kazi lakini asante sana.
Na tena utavaa nguo zangu. Si umesema nguo una? Utavaa nguo zangu, tutakaa wote pale chumbani.
Chumbani kwako?
Tutakuwa tunaishi tu. Yaani mimi kama ndugu, yaani hamna shida pale.
Ah.
Basi sawa, mimi nimekubaliana na wewe na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii na kwa nguvu zangu zote, nitajitolea kwa haki, nitafanya kazi yangu ipasavyo. Asante sana mwanangu.
Sawa, usiwaze ndugu yangu, tuondoke.
Sawa.
Sio feki, lakini mi nataka mtu aliyekuwa mganga kweli, udugu wangu, maana huyu mtu huyu ananisumbua kweli. Nataka mdomo wake aufyate fyate, nikimwambia mume wangu letee maji ya kuoga kaniogesha, ananiogesha na kunibeba. Sijui unaelewa mwale wangu, udugu wangu. Kama bibi, kesho mimi ninakuja bibi wewe, leo najiandaa, kesho nije udugu. Udugu, mimi mwenyewe nimechoka, mwanaume ana visa vya peke yake. Nakuja we, hata usijali eh? Hey. Vipi udugu, ile shughuli yako mbona imepoa sana? Shoga imepoa, haina hata mashamshamu hiyo shughuli au haina hata hamu kidogo. Mwalimu tena hamu ya kucheza. Ha! Udugu, namu ya kuruka mwenzako na hamu, muda mrefu sijacheza. Hey, udugu wangu mwenzio.
Wewe.
Mume wangu, umekuja kufuata nini?
Yaani wewe unajiona mjanja sana kumtuma kaka yako mimi aje kunipiga.
Kumtuma? Kumtuma kitu kaka? Mi sijamtuma chochote kaka yangu. Aka, sijamtuma kitu. Nilikuwa tu na sisi zangu nimeamua nije kulala hapa mume wangu. Aka, sijamtuma mimi kitu chochote mimi kaka.
Kwa hiyo kaka yako ana ugonjwa wa akili na yeye. Kwa hiyo katoka tu from nowhere anakuja ananikamata ananitishia vitisho. Na ameniambia kila kitu. Na kama ingekuwa hujakutana naye, kwa nini ameniambia kwamba wewe upo hapa? Mimi ningejuaje kama upo hapa kwenye hizi nyumba zenu ambazo mnapangisha?
Mimi ndo nimeamua tu nipumzike tu hapa mume wangu. Hakuna chochote.
Sasa nasemaje? Naomba uchukue kila kitu chako tuondoke. Kama umeamua kumshirikisha kaka yako kwa upumbavu uliofanya, ni yako nirudi nyumbani. Sasa nimekufuata, uchukue vitu vyako turudi nyumbani.
Nataka nikae hapa siku mbili tatu kwanza, siwezi kuja kwako.
Nasema hivi, chukua vitu vyako twende nyumbani.
Mume wangu nakaa nacho kwanza hata siku mbili tatu nikae, nimechoka. Wewe kila siku unanipiga sitaki.
Ina maana umenisahau eh? Umenisahau na kuuliza. Ainuka. Inuka. Chukua kila kitu chako tuondoke sasa hivi. Dakika 0 tu nakupa humo ndani. Wewe tunadhalilishana bwana. Yaani upumbavu fanye wewe nizalilishwe mimi. Yaani wanawake wengine haswa kuoa. Fanya haraka basi. Wewe Kidawa. Kidawa. Fanya haraka, changamka ngoko hizo. Chapu kama unavyowahi kwenye mashughuli yenu huko. Changanya miguu tuondoke. Tangulia.
Vipi mzee, mbona upo hapa? Ah, najua unijui, ila mimi nakujua tu vizuri. Nilikuona kwenye picha kwenye dari ya mama yangu, na mama yako na mama yangu walikuwa ni marafiki wakubwa sana, na nakumbuka siku moja nilikuwa naelekea kwa mama, nilimsikia akizungumza na simu, na miongoni mwa mazungumzo alikuwa anazungumza yalikuwa yanamhusu baba yako. Baba yako ana maisha mazuri tu huko mjini, ana majumba ya kifahari, magari ya gharama kabisa. Sasa baada ya kifo cha mama yako, maana nilisikia mama yako alifariki, na nilidhani kabisa umeenda mjini kwa baba yako. Sasa wewe nashangaa muda huu upo hapa unakula fresh ya 200 na mikate ya 100 100, wakati baba yako ana uwezo mzuri tu.
Unajua bado sijakuelewa. Unamaanisha kwamba babangu mimi akufa? Yaani babangu mimi yupo hai naye? Mbona mama aliniambia kama alikufa naye? Tena alipata ajali. Mbona kama sikuelewi?
Unajua katika mifumo yetu ya maisha tunaoishi, kuna muda wa wazazi huwa wanapitia changamoto katika ndoa zao. Sasa inawezekana mama yako alikuwa hakuwa na maelewano mazuri na baba yako, au maybe mama yako alikuwa na chuki binafsi na baba yako, ndio maana akaamua kukuweka mbali na baba yako.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe
Vipi?
Yaani kweli kabisa babangu yupo hai?
Ndio yupo.
Sitamani viatu vyangu ukivaa hutembei, napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe. Huenda haya malipo yangu, Mungu Baba nisamehe.
Mama, nakuchukia, sijawahi kukupenda hata siku moja, na najuta kuzaliwa na wewe. Yaani umenifanya mimi leo hii nahangaika, sina sehemu yote ya kwenda, na umeniambia kwamba baba yangu amefariki tokea kitambo, unanidanganya. Kumbe uongo, baba yangu yuko hai, baba yangu ana maisha mazuri tu huko. Why? Why umenidanganya? Nakuchukia. For real life nakuchukia. Sasa haina haja tena kulia kama mtoto wa kike. Nimeamua kuanzia sasa hivi naenda kumtafuta baba yangu, na nikienda huko nitarudi kuja kuheshimisha tu, lakini sahau kuhusu mimi.
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima.
Mwanangu usiende huko pabaya, mi sina makosa. Mwanangu usiende, usiende mwanangu, mi sina makosa.